Zaidi ya 300 kwenye kijiji changu, lakini hawafiki hata 10 nikishapuliza.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Yaani kama mwenyekiti nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Nione na wewe unanishaurije, kwa sababu hii kijiji kama kiongozi na mimi ni kiongozi najisikia huzuni mno. Hasa sasa wananchi wananiangalia tu, nimevaa koti zangu hizi kila siku, wananiona nina hela sana na hujumu kijiji, lakini hakuna chochote. Hebu ni
Uitishe kikao, uite kwanza serikali ya kijiji, ufanye kikao na serikali ya kijiji.
Ndio, ndio.
Baada ya pale, uweke mkutano wa hadhara wa wananchi wote, kijiji kizima.
Ndio.
Ukiita wananchi wote, mtajadili na wananchi lazima wahudhurie. Ukishaitisha. Tofauti ya nyingine,
Ndio.
unatakiwa baba utumie elimu yako uliyoipata, wewe wanahudhuria vikao.
Ndio.
Kwenye kikao kile utakachoitisha, uongee tu kwamba wananchi, naomba muwe mnahudhuria vikao ili tuweze kujenga maendeleo ya kijiji chetu. Mwenyekiti, unapoitisha kikao wanahudhuria watu wawili watatu, hiyo sio hayo utakuta kijiji chako kinayumba, hakuna maendeleo ya pale.
Ndio.
Ila nitaka nikuulize, kule msituni mambo yanaendeleaje kuhusu ule msitu, watu waliopotea kwenye ule msitu?
Sijui ni mimi, sijui ni historia ya nyuma, maana hata mwamko ule wa kupenda viongozi kutupenda kama sisi hawana kabisa, hawana. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo hilo nitajaribu ulivyonishauri kuhusu kuitisha mikutano ya hadhara hadi mikutano ya kijiji, sawa? Ili kusudi na yenyewe nilijaribu, maana
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
naona hapa kuna simu inaita. Ah, huyo amekata. Hawa, yani muona sasa?
Eh, ehe.
Hawa watu wa mapato hao wananipigia simu, wanauliza mapato ya kijiji changu.
Sawa. Ah,
And you know we don't give up, 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub, mama.
Mwanzoni wewe ulinishauri mwenyewe kwamba nisikurupuke, nifuate taratibu za zamani au viongozi wangu walionitangulia, si ndio?
sawa sawa.
Nilifuata kama ulivyonitekeleza, lakini nilienda kwa mshauri wangu Mzee Ndohe, alinishauri na suni.
Sawa.
Hawa Waingereza sasa wanasema suni, wazungu, nitalitatua.
Sawa sawa. Wazungu wale. Mm?
Yaani hilo nishalitatua, mzee alinishauri, linafanyiwa kazi na halina wasiwasi kabisa.
Sawa sawa.
Watu watapatikana na ninafanya juu chini, maana huu mwaka na mambo matatu ili nipate kula ya muhula, yani miaka ijayo tena, maana huu si ndio mwisho huu mwaka.
Matatu. Sawa mwenyekiti. Miaka ijayo. Mhm.
Kama mwisho huu mwaka, mwaka ujao lazima wanipe kula, maana mle mtaani kuna wizi umezuka.
Sawa sawa. Sawa.
Pia sio wizi tu, wananchi kupotea, wananiangalia mimi wote wote wananiangalia mimi, umeona?
Wewe wako lazima wakuangalie mwenyekiti.
Ina maana nikisha solve wizi na watu kupotea au kutekwa au kupotelea wapi, watanipa kula zao, tutakula wote kama mshauri wangu.
Sawa. Sawa sawa mwenyekiti. Mawazo yako ni mazuri, ila naongezea tu ushauri wangu ni kwamba unajua mwenyekiti, kipindi cha nyuma viongozi wetu hawa waliopita waliwakwaza wananchi.
Ndio, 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 waliopita.
You need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a
Dada, mambo shwari? Unaweza kunihudumia dada, nisaidia sabuni humo
Sabuni gani?
ya unga,
Kingine nini?
mafuta
Mafuta gani?
ya kula lita 5 imo.
Chakula? Lita 5 hamna.
Wewe ndugu yangu, naagiza nini humo?
Sasa tupe nani tunda la kibiriti.
Tunda la kibiti. Dada, toa hela.
I don't want peace.
Dada, tumekuona umepita nazo huko, toa hela dada.
Inabidi wewe mwenyekiti.
Mwenyekiti wetu wa sasa uwe makini ili uwe karibu na wananchi.
Ndio. Niwe makini. I see.
Unaona hilo mwenyekiti?
Naanza kupata picha.
Nimekupa picha.
Napata picha nzuri sana. Ndio maana napenda kuja kila siku nishauri wewe.
Ni hivyo. Yaani wewe mwenyekiti tunakupenda.
I see.
Wewe umekuwa mwenyekiti mzuri, unatetea wananchi.
Ndio. Ndio.
Sasa utumie tu busara ili kikao chako kitaka kiwe kizuri.
Ndio. Ndio.
Serikali ya kijiji iite kwanza.
Naita.
Ukikalisha serikali ya kijiji wenyewe lazima wahudhurie, wale ni wajumbe wako. Ukishamaliza kikao cha serikali ya kijiji, weka muhtasari, peleka hadhara, itisha hadhara, watakuja.
Wasipokuja wakigoma nifanyeje kama mshauri wangu?
Wakigoma baba,
Natafuta kula. Shazoea kula maisha ya mwenyekiti.
Wakigoma wewe tumia wenye viti wako wa vitongoji. Vitongoji vyako viko vingapi? Sio vitongoji sita tu?
Viko sita.
Itisha viongozi wote wa vitongoji, waambie nisaidieni jamani, alikeni watu waje kwenye mikutano ya hadhara.
Umemaliza.
Kitongoji hadi kitongoji.
Safi.
Naona mwenyekiti, hiyo ndio njia.
Mshauri, asante. Masumbuko anaenda kupuliza filimbi, asipopuliza leo jioni itakuwa ni kesho asubuhi. Enda.
Kwa hiyo dada, unatoa utoi?
Hela mbona hamna? Siko kuna hela.
Dada, sisi
Hela basi unatuchelewesha.
Hapana kaka, basi nisamee na hilo panga.
Kwa hiyo dada,
Nataka tuende bwana.
Hamna.
Dada, hatuna muda hapa.
Sina hela kaka.
Kwa hiyo dada, Kwa hiyo unatuonaje?
Sina hela.
Toa mzigo, tumekuona umepita nao.
Wewe hala
Wewe dada, vipi? Mbona fanya chatu basi?
Miaka ijayo hii kijiji lazima kinikumbuke.
Haina shida. Baba, karibu.
Sawa sawa.
Tena.
Ila endapo mapato ya kijiji kikizidi kidogo.
Matatizo,
Lakini mwenyekiti, nawe usinisahau kwenye kale kapato kale ukipata mwenyekiti, tunagawana.
wizi, utekaji, ulevi,
Haina shida mwenyekiti.
Si akaunti ya kijiji ipo.
rushwa, huzuni zinatuperekesha,
Watalii, yule mtalii aliyekuja ile siku alitupa zile hela.
Sawa.
wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni
Sasa kuna wengine tukasolve kwanza ili uchaguzi kwanza, uchaguzi.
Mwenyekiti, ukipata bili na mimi nikumbuke.
zinatuperekesha,
Sawa sawa.
Usinisahau mwenyekiti.
Haya sawa mshauri wangu.
nalia sana, mwisho wake
Sawa mwenyekiti.
Asante.
Asante baba.
Asante sana mshauri wangu.
Karibu tena, karibu kwangu.
kutimiza wajibu wako, unapenda
Naona pesa zako zimefanya fanya kazi hapa.
Zimefanya kazi baba.
Safi sana. Sasa
Nashukuru baba kwa kuniletea na zawadi yangu ya jembe.
watoto wako waonye wasio na chupa maji ovyo ovyo.
Wasio wanatupa hawa.
Lakini hela zangu zinaondoka, basi niachie hizi hela.
Leta mzigo, leta mzigo.
Naondoka.
Leta mzigo, leta mzigo.
Sasa hela zangu zinaondoka.
Wewe.
Basi.
Wewe babu, tembeze.
Jamani, hela zangu.
Shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
Jamani. Kaka, hela zangu. Hela hela. Jamani, nipeni hela zangu jamani. Mmeniibia hela zangu jamani. Mwizi! Mwizi! Kaka nisaidie mwizi! Hela zangu mimi.
Sasa mimi nipite huku sasa huku.
Haina shida baba. Njia hii hapa baba.
Sawa sawa.
Twende nikusindikize.
Nalia, oh, nalia sana, mwisho wake nini? Kwa hatunapitia, mwenyekiti mtaa meshindwa kutimiza wajibu wako, unapenda sana rushwa. Oh, wizi, utekaji, ulevi,
Na maembe hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, njia tunaijua mwenyekiti ya kurudi nyumbani. Hii ndio barabara yetu kuu hii.
Narudi nyumbani.
Inaelekea mpaka mjini.
Mjini.
Kwa hiyo mwenyekiti, ndio hivyo.
Haya sawa sawa mshauri.
Haya, karibu tena.
Asante sana.
Mauzauza msituni yanatuperekesha, wizi, utekaji, ulevi.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your
Oh, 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 matatizo Yanayotatanisha.
Bwana Ndohe, umeshindaje baba?
Salama za
Salama baba, unaelekea wapi?
naelekea kwa mzee Ngima.
Ni kidogo naenda kununua vitu vya nyumbani, mahitaji tu ya nyumbani.
Ah, sawa. Sawa, ngoja mimi nifike kwa mzee Ngima hapo.
Haya baba. Bwana Ndohe, samahani,
Haya hapo
naomba tuongee kidogo.
sina shida.
Tena nimefurahi kukutana na wewe. Nilipata ujumbe wako kutoka kwa mwenyekiti kwamba mwenyekiti naona alifika kwako kuomba ushauri kwamba ni jinsi gani atakavyokitunza kijiji chake.
Kweli alifika na nikampa ushauri wa kwamba akutane na wazee wale wa zamani, kwa sababu wanajua mila na desturi za huo msitu.
Sawa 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 sawa. Mzee, ulifanya vizuri. Huyo mwenyekiti wetu ni mzuri, ana washauri watu vizuri na amekirudisha kijiji chetu vizuri. Maendeleo yetu naona yataenda vizuri.
Mmeniibia. Walikuja majirani wameniibia hapa, majambazi wameniibia hela.
Nini hela?
Eh.
Shilingi ngapi sasa?
Sijajua ilikuwa shilingi ngapi, naona ilikuwa kama milioni 5.
Wewe ndio mwizi.
Wako aina gani? Wa kike, wa kiume?
Walikuwa wana.
Uende kwa mwenyekiti wa kiongozi waripoti, maana duka lote hilo lote.
Sawa.
Eh, kwa fanye chapu sasa.
Fanya hivyo basi, nifunge milango hapo nipate kwenda.
Tunapitia mwenyekiti mtaa meshindwa kutimiza wajibu wako, unapenda sana rushwa. Oh, wizi, utekaji, ulevi, rushwa,
Nitakuja sasa hivi. Ngoja niende hapo kwa mwenyekiti nikaripoti na kuja.
Haya.
wizi, utekaji, alia sana, mwisho wake nini? Kwa hati napitia mwenyekiti mtaa meshindwa kutimiza wajibu wako, unapenda sana rushwa. Oh.
Mzee Ndohe, umefanya vizuri sana umshauri huyu mwenyekiti, na mimi pia ni mshauri wa mwenyekiti. Kwa hiyo itakuwa ni vema tuendelee kumshauri mwenyekiti ili aweze kutokomeza kabisa haya majanga ya ubakaji, wizi, ujambazi yanatusumbua sana katika kijiji.
Zinatuperekesha wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha.
Hale tu kumshauri ili tuweze kupambana na hayo yaweze kuisha kabisa katika kijiji chetu.
Tutakuwa bega naye moja kwa moja, tutashirikiana naye.
Sawa sawa, itakuwa ni vema, itapendeza. Mimi ngoja niendelee kwenda dukani na wewe endelea kwenda kuonana na hao wazee unaowatafuta huko.
Sawa, na mimi tuende kwa mzee Ngima.
Mimi nikatafute vitu dukani vya kupeleka nyumbani.
Sawa, baadaye.
Haya baba. Yeah. Haya.
Mshauri wangu. Yule sio bibi Juliana yule?
Mwenyewe.
Ni mwenyewe. Imekuwa ni vyema nimekutana na wote washauri wangu. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji hiki, mwenyekiti akilimali, akili nyingi, nyingi, shida nyingi wananchi wanakuja wanatatua kwangu.
Sawa.
Silali usiku. Kwa nyie ndo kwa kunilea, yani bila nyie kijiji hiki hakiendi.
Sawa sawa.
Kwa washauri wangu mama hapa na mzee wangu. Hebu sasa sasa imekuwa vyema sana. Mungu mkubwa.
Sawa sawa.
Napanga hiyo siku nije na mambo mengi kichwani yamejaa.
Sawa.
Sawa sawa.
Tueleze mwenyekiti.
Hilo kwanza huku umetoka kutatua mgogoro.
Kuna watu wamepigana ngumi sana huko hadi damu zimetoka. Kuna mmoja huyo amekimbizwa hospitalini, wakulima na wafugaji huko.
Sawa. Wewe.
Yaani huku kuna yaani wafugaji ni watu wa ajabu kweli yani. Yaani ng'ombe zinaingia kwenye shamba zinalisha mazao yote, alafu anakataa eti hajalisha na mazao yameisha shamba zima. Yaani pressure, yaani pressure nimekuta
Pressure basi. Mwenyekiti una pressure.
Yaani mimi nitaanguka washauri, mimi nitaanguka hapa.
Tupo washauri wako.
Basi. Sawa. Tuachie na hayo. Sasa
Tueleze mwenyekiti unalipi?
Jambo la kwanza. Kuna kijana alikuja juzi.
Sawa.
Nyumbani kwangu. Nimetoka tu shamba hivi, anafika anapiga hodi.
Sawa.
Yule kijana alikuwa anahitaji kazi ya ulinzi hapa kijijini kwetu. Maana anasema amehitimu mafunzo si ya jeshi, si ya mgambo. Anataka.